Yes, bwana, moja kwa moja naweza nikasema mambo yamenuka huko, vitu vimenuka kweli kweli, kwa sababu Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kutoa shutuma moja kubwa, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine ametangaza balaa pamoja na kampuni ya usambazaji wa muziki ambayo aliwahi kuingia nayo mkataba. Hivyo basi anakwambia hajawahi kula hata shilingi 100. Hivyo hizo pesa ambazo wao huwa wanafanya distribution kwenye kazi zake huwa zinakwenda wapi? Harmonize amehoji maswali mengi sana. Anakwambia 7 years hajawahi kupata hata shilingi 10 kutoka kwa muziki. Sasa muziki wamueleze pesa yake huwa inakwenda wapi? Naposema vitu vimenuka, vimenuka kweli kweli. Lakini shutuma kubwa ni kwamba anapeleka moja kwa moja na kusema kwamba ile kazi unayoitambua ile iliyofanyika inakwenda kwa jina la Kwangwaru iliweza kufanya poa zaidi na almost saizi ina jumla ya watazamaji milioni 100 katika platform ya YouTube. Anakwambia pia wamueleze kwamba ile pesa imekwenda wapi, kwa sababu hajawahi kuchukua hata shilingi 100. Sasa nakukumbusha tu kwamba Kwangwaru aliweza kumshirikisha nguli wa muziki wa Bongo Flava kabla ya remix yake haijaweza kufanywa na Diamond pamoja Burna Boy pamoja na yeye Konde Boy Mjeshi. Sasa anajaribu kuweza kuangalia hapa namna ambavyo Harmonize yeye mwenyewe amefunguka, lakini kiukweli kumekuwa na comments nyingi pia za mashabiki ambao wanasema hivi, Harmonize, mbona unakuja kutuchanganya mashabiki wako leo hii? Na hii hapa naweza nikasema Kwangwaru ambayo imeweza kufanya poa ni ile ile ambayo kiukweli iliweza kufanywa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hivyo mimi kiukweli naweza nikasema haya mambo yamekuwa makubwa na ni makubwa kweli kweli. Tunatambua siku zote Mwamba amekuwa anafanya vyema zaidi, na sorry hapo nilizungumza kwamba alifanya na Burna Boy, lakini sivyo, alifanya na Diamond. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize anafunguka na kusema kwamba aliyechukua ile pesa yake ni nani na anaendelea kula pesa yake mpaka leo hii ni nani. Na hivyo akasema ile kampuni ya muziki ambayo imekuwa ikifanya distribution ya kazi zake, hivyo wanatakiwa kuweza kumpa majibu kuanzia hivi sasa mpaka kesho. Isipofika kesho hajapata majibu, basi moja kwa moja ataachana nao, na pia vile vile atafanya press na kuweza kuzungumza mambo mengi na mazito. Lakini pia vile vile anasema kwamba na ndio maana watu walikuwa wanajaribu kuweza kumzima ili apotee kabisa, kwa sababu walijua akikua na akifika level hii basi atakuja kusumbua na kuleta usumbufu kama hivi ambavyo ameanza leo hii kwa kudai stahiki zake za kazi yake za kazi zake za muziki, ambapo anasema kabisa kwamba pesa haijulikani aliko. Lakini naenda kusoma comments mbalimbali za wadau. Na wadau kama siku zote unavyojua hawaishiwi mambo, na wao lazima wawe na la kwao la kuzungumza. Wanakwambia Harmonize unatuchanganya. Sasa tunataka utueleze kwamba pesa ambazo umekuwa ukizipata wewe umekuwa ukizipata kutoka wapi? Umekuwa ukilipa kodi kupitia pesa zipi haswa za muziki, kama unakwambia wasambazaji wa kazi zako wamekuwa hawakulipi hata senti 5. Lakini pia vile vile umekuwa ukimiliki magari makali, hayo yote unayapata wapi? Ina maana kwamba shows ndo ambazo zinakufanya wewe ufanye maisha na vitu vingine kama hivyo. Ukiangalia anaishi katika jumba kali na hivyo mambo mazuri zaidi. Watu wamefika mbali mpaka kusema kwamba aliweza kununua Range 2 kwa ajili ya mkewe Kajala ambaye waliweza kuachana, mpenzi wake sorry. Na hivyo watu wamekuwa na maswali mengi sana, lakini kwa namna moja ama nyingine shutuma zote sasa hapa zinakwenda kwa Diamond Platnumz ambaye yeye alimsaini before na kumwambia kama anachukua pesa zake hivyo basi usumbufu utaanza na sekeseke litakuwa kubwa sana. Kiupande wangu naweza nikasema haya mambo yana wenyewe, kwa hivyo tusubiri tuweze kuona hatima yake ni nini, kwa sababu yeye kesha tangaza kihama, kwa hivyo hatuna budi kuweza kusubiri na aje kutueleza ukweli. Kwa hivyo maneno ya mashabiki naweza nikasema weka pembeni, tufocus zaidi na kile ambacho anakizungumza Harmonize mwenyewe Mjeshi kwamba pesa amekuwa hapati hata shilingi 10 kutoka kwa wale wasambazaji wake wa kazi zake ambao ni muziki. Na hivyo mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hili limekuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo tusubiri tuweze kujua muziki watakuja na statement gani baada ya Harmonize kuclaim vitu kama hivi. Drop comment yako kwa upande wako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.